Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa UTOPOLO. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Unajua Mohamed Dewji amekuwa ni moja ya tuseme mashabiki tukiacha kiuongozi. Sasa ukiongelea kama shabiki, shabiki kuna vitu anahitaji kuwa navyo ili aitwe shabiki. Mo Dewji ana kitu ambacho anataka kuwapa watu wamwelewe, lakini nafikiri bado hatujafikia level hiyo ya kumwelewa Mohamed. Mohamed anachokifanya katika ulimwengu wa soka ambao anaendesha yeye, mitandao ya kijamii anaipa chakula kile ambacho mitandao ya kijamii inataka. Sasa katika chakula ambacho mitandao ya kijamii inataka, kuna vitu ambavyo anataka kuwafundisha watu. Achana na mitandao ya kijamii inataka nini. Ukizungumzia chakula cha mitandao ya kijamii unamaanisha trending. Sawa. Sasa ukiachana na trending, kuna baadhi ya pointi kubwa nzuri muhimu amekuwa akizizungumza, lakini watu tumekuwa tukichukua kama ni part of ushabiki, kwamba anaongelea mambo ya nini ya ushabiki. Ngoja nikuoneshe kitu kimoja. Mohamed Dewji leo ametweet. Tweet ambayo ameifanya naona wengi wameenda kama against. Yani najua wengi watasema mimi naongea kwa sababu wanaonijua kwamba wewe Tony unaongea kwa sababu tu ni shabiki wa timu fulani, kwa sababu umeongea hivyo, kwa hiyo pointi zako hazina maana. Ulaya unapoiona Man City, unapoiona Manchester United, sawa, hivi vilabu vimekuwa na kawaida ya kutangaza dau pesa ambayo ya usajili kabla usajili haujafanyika. Si umenielewa? Maana yake nini? Sawa. Maana ni hii, anapokuja na kutoa picha ya pesa ambayo ameiweka, anasema ni bilioni 3. Ile lengo kwanza ipo kibiashara. Ipo kibiashara kivipi? Watu watatamani kuona Muhammad, wanatamani kuona Muhammad anafanya nini, wanatamani kuwa wabia wa Muhammad, wanatamani kuwa yani Muhammad yao katika sehemu yao ya biashara. Kama unakumbuka kuna wakati Muhammad ameitwa South Africa na yule rais wa South Africa, sawa, kwamba akawe mshauri wa masuala ya biashara. Umenielewa? Ile haiji kama hujaitengeneza. Mohamed Dewji anachokifanya anajitengeneza yeye, anatengeneza jina. Yaani unajua kuna wakati watu hawaelewi kitu kimoja. Kuna kitu unapomzungumzia Mohamed ni kitu kingine, unapozungumzia makampuni yake ni kitu kingine, si umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna jina la mtu alafu kuna vitu anavyovifanya. Sasa Mohamed anachokifanya anatengeneza jina, tayari makampuni yanayo, anataka ajulikane, si umenielewa? Sio hasa hajajulikana, amejulikana, lakini yeye kuna target ambayo ameitarget, si umenielewa? Wewe kama ungekuwa mfanyabiashara umeona Mohamed ameweka bilioni 3, unatamani kufanya biashara na mtu huyo, utaanza kusita? Huwezi kusita. Kwa hiyo kilichofanyika leo Mohamed alicho tweet ambayo ameitweet ni tweet ambayo ipo clear sana na inajieleza, ina faida zake. Amefanya vile sio kwamba yeye labda amekosa pointi, hajakosa pointi, ila anataka kuambia kwamba mashabiki wa Tanzania na mpira wa Afrika nzima kwamba mpira unakuelekea sasa hivi mambo yote yanakuwa wazi, kama vile ambavyo unaona game inapigwa dakika 90, sawa, inapigwa dakika 90 pale, kila mtu anaona. Mohamed anataka awatoe watu kwamba jamani, acheni mambo ya sirisiri. Leo hii wachezaji wetu wa Kitanzania, wewe unajua Chama analipwa shilingi ngapi? Of course tunakisia tu kwamba analipwa shilingi kadhaa. Mbappe leo unajua analipa shilingi ngapi au hujui? Messi si unajua analipwa shilingi ngapi? Yaani kuna vitu ambavyo sisi tumeviweka katika level kwamba mpira wetu kivyetu vyetu, lakini tunatakiwa tutoke huko. Sasa tunatokaje? Tunatakiwa kutoka tukiwa na watu kama hawa kina Mohamed, kwamba watu kama Mohamed Dewji wanaoweka mambo hadharani kwamba jamani, mimi nimetoa bilioni 3 zangu kwa usajili wa Simba msimu huu. Hiyo kwake yeye ina faida, lakini kwa upande mwingine kwa wachezaji sasa inakuja anawatengenezea mentality wachezaji kwamba jamani, wewe unaposimama hapo kama mchezaji wa Simba Sports Club umesajiliwa katika zile pesa za bilioni 3. Sasa ufanye nini? Ina maana thamini kile kitu ambacho amekiweka pale, uipe timu matokeo. Mohamed anaipenda Simba, anawapenda mashabiki wa Simba, na ndiyo maana basi Yuko tayari hata kuacha kazi zake zingine zote akahudhuria tukio lolote la Simba, kwa sababu alikuwa Simba toka akiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo wana Simba wajivunie wamepata mtu muwazi kuliko kawaida. Luis Miquissone alikuwa hajasajiliwa. Bosi kaona isiwe kesi, mitandao ya kijamii inahitaji kula, waandishi wa habari kama wewe unahitaji kupata habari, utuletee tufurahi. Akaona apige picha pale yuko na Miquissone akaweka. Wakati huo watu wanasubiri utambulisho baadaye, lakini bosi ameshaweka. Vipi huoni la kufanya kazi na bosi ambaye anakuwa yuko wazi kiasi hicho?
Ni raha.
Umeona? Kwa hiyo si wewe tu, yani kokote unakokuwa unapokutana na bosi wako anakuwa muwazi, kwanza unakuwa free. Juzi tu hapa Mohamed unaona kwamba amesimama akatoka akamwambia nyie sikilizeni, katika usajili kuna watu sisi wanatuhujumu. Si umenielewa? Sasa kama kutangaza bilioni 3 imekuwa kesi, watu wanagawa diapers huko, wanawasaidia kampuni la wapinzani wake Mo Dewji kwenye mpira, wapinzani wake wakubwa watani. Mbona yule rais wao anatangaza kabisa tumegawa mapempasi kadhaa, tumegawa pedi kadhaa. Mzee, bilioni 3 kuitangaza unaona mtihani. Wewe mtu anakupa 2,000 anaenda kukutangaza bosi. Kwa hiyo Ndio maana watu wanatangaza.
Bilioni 3 ni pesa mingi kweli.
Yani
Hata tukisema tugawe kwa Watanzania wote, kila Mtanzania inawezekana akapata takriban milioni 40 40 hivi.
Yani milioni 40 bado ni padogo sana kwa sababu sisi tuko milioni 60, si ndio? Sasa ukichukua bilioni 3 hiyo ukagawa kwa watu hao milioni 60,
Inakuja kitu kama milioni 60 hivi. Kitu kama sio milioni 60 basi milioni 50.
Yani ni pesa nyingi. Kwa hiyo tukubali mpira unabadilika na mazingira yanakuwa tofauti, tusiishi kwa mazoea. Mimi nimeunga mkono 100% na bosi, kama kuna vingine ambavyo vipo leta tuvijue. Juzi kati hapa kapiga kelele juu ya FCC kwamba mnanichelewesha mimi, mambo yangu hayaendi, itafika muda mimi nitaacha. Unaona ina kazi, ina maana gani? Maana yake ni kwamba nataka watu wachangamke katika hilo swala, mambo yakamilike. Umeona? Kwa hiyo bosi yule, we nenda tu pale, ukitaka kujua ukweli ni mgumu, nenda kwa watani wake wa jadi Mohamed Dewji, kaulize mmemsajili mchezaji fulani, amekuja kwa mkopo au mmenunua?
Kivumbi.
Baba patashika nguo kuchanika. Sawa. Leo hii mchezaji anaondoka Afrika hii na watu hawaelewi waandike taarifa ipi. Fistoni alikuja kwa mkopo au alinunuliwa
Au alimaliza mkataba wake.
Au alimaliza mkataba wake. Hawaelewi. Tunahitaji kiongozi muwazi. Si umenielewa? Simba tumesajili golikipa, mambo yakaonekana yameenda tofauti bwana, tukaambia jamani, sisi huyu golikipa tumeachana na wangekuwa wale wengine ungesikia habari zao.